Hivi ushawahi kumpenda mtu ndani ya kipindi kifupi sana alafu ukaona kabisa huyu anafaa kuwa mme wangu ama mke wangu, yani ukaona kabisa mimi natakiwa nimuoe huyu bwana. So movie yetu ya leo inatuonyesha the way jamaa yetu alikuwa amempenda bosi wake ndani ya kipindi kifupi cha miezi miwili, alafu akaona ni bora nimuoe nimweke ndani ili tuendelee na maisha mengine, bila kufahamu tabia ya huyo mwanamke na tabia yake itaendana. Sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu kisa kilikuwa vipi. Mimi naitwa Lil CK. Nataka nikwambie tu ukisikiliza hii sauti basi ufahamu kabisa utanisikia kwenye channel moja tu ya Storytime 360. So make sure umesubscribe kwenye hii channel, lakini pia umenifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Tunaanza movie yetu kama hivi. Movie yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa anaitwa Yumi. Sasa Yumi bwana alikuwa analalamika kwa rafiki yake huyu. Huyu rafiki yake anaitwa Tiza na anamwambia kwamba oya, yani mimi yule mwanamke simuhitaji tena bwana. Mimi ni bora niachane naye, bora nifanye mambo mengine. Kwanza yani imekuwa yani ni bora ningekusikiliza Tiza kwa sababu haya mambo yote yametokea na wewe uliyaongea mwanzoni. Sasa huyu rafiki yake anamwambia kwamba mmekaa mkajadili mkaongea mkasolve. Jamaa anasema hakuna kitu ambacho mimi naweza kujadili na yule mwanamke kwa sababu mimi nikiongea yeye anakuwa juu. Sasa huyu ni mwanamke wa aina gani? Huku pia upande wa pili tunamuona huyu mwanamke anaitwa Teni. Huyu Teni ndio mke wa huyu mshikaji wetu anaitwa Tiza. Yeye pia analalamika kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake na Teni anaitwa Luiza. Anasema kwamba yani yule mwanaume hapana bwana, mimi simuwezi kabisa. Mimi nakwambia kweli Luiza, yani ni mwanaume ambaye hasikilizi kitu chochote ambacho unamwambia. Yani mimi mke wake namuelekeza vitu lakini yeye anataka kila kitu ambacho yeye anakisema mimi ndo nikifuate. Sasa mimi siwezi nikawa na mwanaume wa hivyo bwana, mimi ni bora tuachane tu. Huyu Luiza pia anashangaa, anasema yani mna miezi miwili mnataka muachane kweli? Fikiria hichi kitu ambacho unakiongea. Tunamuona Teni ameshaamua ya kwake. So hivyo ndo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mbeleni. Je, movie ilianza vipi? So tunaanza rasmi kabisa. Hapa tunamuona huyu mwanamke anaitwa Teni. Yeye ni boss kwenye hii kampuni na siku ya leo alikuwa anapokea wafanyakazi. Kuna mtu muhimu sana anamhitaji kufanya naye deal moja hivi. So ametoa ofa kwa watu ambao wana vigezo ili waweze kuajiliwa, ili waweze kufanya hiyo kazi ambayo yeye alikuwa anahitaji huyo mtu special. So amekuja jamaa yetu wa kwanza hapa anaitwa Mark na anajieleza, anasema mimi nahitaji hiyo kazi kwa sababu nimeona kabisa naweza nikafiti kufanya hivyo. Huyu Teni akamwambia una vigezo gani ambavyo vinanishawishi mimi nikuajiri? Jamaa yetu akaanza kujiproud hapo. Mimi naona kabisa master yangu niliyokuwa nayo, lakini pia nimeona tunaweza kufanya hii kazi. Huyu mwanamke akasema nakusikiliza lakini naona kama vile huna maelezo ya kujitosheleza. So sawa, nitakutumia email kama utakuwa umepata hii kazi. Kwa hiyo nipishe niendelee kusikiliza watu wengine. Akaingia huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Yumi. Sasa huyu Yumi amekuja kwa ujasiri sana, ingalia kuwa yeye amekuja kutafuta kazi hapa. So huyu mwanamke akamwambia mbona umesimama hapo na ulitakiwa ukae hapa? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji interview. Jamaa akasema ndio. Akasema sasa mbona hujakaa na nikusikilize unachokihitaji ama nisikilize CV zako? Jamaa akasema kabla sijakaa najiona kabisa nafaa kufanya hii kazi. Okay, CV zangu hizi hapa. Huyu mwanamke akachukua zile CV akawa anaziangalia. Akasema haya uliyoandika kwenye CV ndo maelezo yako ya uhalisia au umefake wewe? Maana unaonekana kama mtu fulani mjanja mjanja sana. Jamaa akasema kwamba kila kitu ambacho umekiona kwenye CV yangu ni kitu halisia. So natumaini nimepata hiyo kazi. So huyu mwanamke akawa amependezwa na hii confidence ya jamaa kwa sababu amefika hapo anaongea ni kwa confidence kama vile yeye tayari anazoeana na huyu mwanamke. So akamwambia sawa, ngoja niangalie CV yako afu ndaangalia pia kama una vigezo vya mimi kuweza kukuajiri kwenye hii kazi. Jamaa akaconfirm akasema na uhakika 100% utanitaka kwenye hii kazi. So akawa amemaliza hapo na amerejea zake nyumbani. So jamaa yetu Yumi anakaa na rafiki yake huyu. Huyu rafiki yake anaitwa Tiza kama nilivyosema mwanzo. So amekuja akamwambia kwamba oya, nimeenda nimepeleka CV yangu kwenye ile ofisi niliyokuambia, alafu nimekutana na bonge ya PC. Alafu hiyo PC bwana eti ndo bosi. Yaani ujue nimeshangaa sana, yule mwanamke ana kila kigezo cha kuwa mwanamke wangu. Tiza akamwambia kwamba hivi una akili vizuri wewe? Yaani umeenda sehemu kuomba kazi alafu umeanza kutamani bosi kabla hata kupata kazi. Nani anafanya hivyo? Jamaa akasema mimi nakwambia kweli. Alafu yule mwanamke nahisi kabisa anaweza kawa mwanamke wangu. Tiza akawa anamuona kama jamaa yake amechanganyikiwa, akasema sawa bwana, nimekuandalia chakula kule, mnenda kale. Naona kama vile utakuwa na njaa, unaongea una njaa hapo. Huku upande wa pili pia tunamuona Yumi, I mean tunamuona Teni ambaye ndo bosi sasa, yule mwanamke yuko na rafiki yake anaitwa Luiza. Anamwambia kwamba leo kwenye interview pale amekuja kijana fulani hivi mtanashati. Bwana yule mwanaume ana muonekano bwana, yani nimemkubali pale pale. Leo naambia ananielezea CV yake, lakini mimi tayari nishampitisha kimoyomoyo kwamba huyu anatakiwa awe mfanyakazi wangu. Huyu Luiza akamwambia kwamba yani umemwangalia mwanaume kwa muonekano tu, unajua anaweza kufanya hiyo kazi ambayo unahitaji. Akasema hapana, yani kwa CV yake kama ndio yuko vile, moja kwa moja yeye ndo anaajiliwa. Akasema sawa, mimi nakuachia wewe kwa sababu wewe ndo bosi bwana. Basi tunakuja kuona siku ya leo jamaa yetu alikuwa ameshapata mchongo, namaanisha Yumi, na ameshaajiriwa sasa na Teni hapa. Na siku ya leo alikuwa na discuss hiyo project ambayo walikuwa wameshaanza kuiandaa sasa.
So hapa alikuwa ameita kamati, na maanisha Teni amemuita mfanyakazi wake ambaye ni sekretari mkubwa, anamuelekeza kuhusiana na hilo deal ambalo anataka kulifuatilia. Lakini kwa maelezo ya Yumi anasema kwamba nimefuatilia hiyo kampuni ambayo mnataka kufanya nayo kazi, nimeona ni kampuni ambayo ina madeni, haifai kabisa kuweza kutuuzia hizo apartments ambazo wanaziuza. Kwa hiyo sidhani kama ni mchongo mzuri ambao unatakiwa kufanyika kwa sasa hivi. Basi Teni akaona kama jamaa anaongea point sana, kampuni ambayo ina madeni haiwezi kuuza mali zake afu zikawa hazina utata. Akasema kweli mimi nahisi kama vile Yumi yuko sahihi, hiyo deal tusisign. So nashukuru, tufunge mkataba kidesign hiyo hapo, msisign hiyo deal, muendelee na kazi nyingine. So Yumi hapa amepata nafasi tena ya kuweza kusikilizwa na bosi kwa mara ya kwanza kabisa leo bwana. Wakati majira ya kazi pale yameisha, huyu mwanamke ambaye ni bosi wa Yumi amemfuata Yumi akamwambia, vipi, mbona siona gari yako pale nje, ujeje na gari leo? Jamaa akasema, ah, gari yangu bana imepata shida, kwa hiyo nimeiacha garage. Ni kama siku mbili hivi sitokuwa na gari. Basi huyu Teni akamwambia, okay, unaona itakuwa ni vizuri mimi nikusindikize nyumbani kwako kwa sababu yes, sijachoka, afu naweza kukutembesha mpaka unapoishi. Basi jamaa akaona okay, hii ni opportunity nzuri, afu ukiangalia pia ishamsifia huyu mwanamke kwa rafiki yake, so akaona mwanamke ameweza kujiingiza mwenyewe bwana, mtu wenzetu. Basi wakawa wamesindikizana hapo kama unavyoona. Teni ni mwanamke ambaye ana maswali mengi sana, ni ukiachana na mambo ya kazi, akawa anamuuliza huyu jamaa mambo mengine personal sana. Anasema, mwanaume kama wewe handsome utakuwa hauna mpenzi kweli? Jamaa anasema, ah, wewe unanionaje? Hilo swali sio lijibu bana, siwezi nikalijibu hilo swali kwa bosi wangu, naweza nikajichanganya hapa kesho nikakuta barua ya kuachishwa kazi. Teni akasema hapana, mimi unatakiwa ongea na mimi kila kitu. Nje ya ubosi mimi pia ni binadamu, tunatakiwa tudiscuss mambo mengine bwana. Jamaa akasema sawa, lakini nikikuzoea kidogo kwa sasa hivi tuweke kidogo iwe professional. Basi jamaa yetu amerudi nyumbani huko yuko na rafiki yake Tiza, anamwambia oya, yani yule mwanamke hivi unaamini kwamba amerejesha leo ofisini, I mean kutokea ofisini mpaka hapa nyumbani? Tiza anasema he, bosi wako amekuleta mpaka nyumbani, hii inawezekana vipi? Akasema kweli mimi nakwambia, afu nishaanza kuona kama vile ameanza kunielewa, sijui nianza kujitumbukiza mapema ama nikaushe. Jamaa akasema kama unaona ameanza kuelewa, hem mpatie time kwanza, usikurupuke. Ikawa hivyo. Siku ya pili tena ofisini, tunamuona jamaa yetu Yumi amefika pale na Teni akawa anamuomba yule jamaa afanye kazi kwenye ofisi yake, yani asikae kule kwenye position yake husika. So hapa amefanya kazi na Teni akaanza kumuuliza mshikaji maswali mengine ambayo ni personal nje na ofisi. Kamwambia hivi, wewe una girlfriend? Jamaa akasema hilo swala umeniuliza mara ya pili sasa hivi, jana uliniuliza pia. Bosi gani anamuuliza mfanyakazi wake kama ana mpenzi? Basi jamaa pia akamuuliza bosi wake kwamba wewe una mwanaume? Bosi wake akasema unaniuliza hilo swali? Akasema ndio, kwa sababu wewe umeniuliza na mimi lazima nikuulize, kwani mimi sina haki ya kukuuliza wewe swali? Akasema sawa, mimi sina mwanaume. Jamaa akasema ya, hata mimi pia sina mwanamke. Wakawa wanaangaliana baada ya kujibishana vile. Basi tunamuona hapa tena amerudi nyumbani na alikuwa na rafiki yake pia Tiza, akawa anaongea kuhusiana na swala ambalo alikuwa na discuss na yule jamaa kule ofisini. Akasema hivi, imagine yule mwanaume mzuri kama vile anakosaje mwanamke au ananidanganya mimi? Rafiki yake anamwambia kwa umemuuliza kwamba ana girlfriend? Akasema ndio. Sasa unataka nisimuulize? Nimemuuliza kama ana mchumba, akasema hana. Hichi ni kitu ambacho kimenichanganya. Hivi ni kweli anaweza kukosa mpenzi kweli yule mwanaume? Rafiki yake akasema huwezi jua, labda ni mtu ambaye ana focus na kazi, ameona mapenzi yaweke pembeni. Kwa hiyo mimi namwamini. Siku ya tatu ofisini tunamuona jamaa yetu Yumi amefika ofisini pale na alikuwa anafanya project hiyo na bosi wake pale, wanaangalia laptop, lakini kwenye ile swala la kuangaliana karibu karibu vile, distance ya karibu namna ile pale, wakajikuta wanaanza kama vile kutamaniana na jamaa akawa anatamani kama kumkisi, lakini pia Teni akawa anataka kumkisi huyu jamaa, lakini wakajikuta wamesanuka kwamba ni ofisini na wanatakiwa kufanya kazi, waache hayo mambo mengine ya kipuuzi. Basi wakawa wameendelea na kazi na muda wa kuweza kufunga ofisi ukawa umefika. Sasa huyu mwanamke ambaye ni Teni akamfuata tena kijana wake pale wa kazi ambaye ni Yumi, akamwambia vipi Yumi, najisikia uchovu sana, unaweza ukanipeleka nyumbani kwa sababu najihisi kama vile siko sawa kabisa. Yumi akasema haina noma, ngoja mimi nifunge vitu vyangu hapa afu nikupeleke nyumbani. Kweli jamaa yetu akawa amechukua gari ya bosi wake na akawa amemdrive mpaka nyumbani. Sasa wakiwa njiani pale, huyu mwanamke akawa anamuuliza pia maswali ambayo ilikuwa na utata kidogo Yumi kwamba hivi uliniambia kweli hauna mpenzi au ulikuwa unani enjoy tu? Jamaa anasema ndio. Afu kwa nini umekazania kuuliza swali? Wakawa wanapeana location hapo kwamba okay, tumefika eneo lenyewe ndio hilo hapo, nyumba yangu ni ile pale, so unaweza ukaniacha hapa. Jamaa yetu akawa amezima gari pale akamwambia sawa basi mimi ngoja niite zangu bodaboda hapa niende zangu nyumbani, chukua funguo yako. Huyu mwanamke akasema kwani ulikuwa na haraka sana, uhitaji hata kuingia nyumbani? Jamaa akasema si ulisema umechoka unataka ukapumzike? Demo akasema sito mind, kama utatamani kuingia nyumbani upaone itakuwa vizuri zaidi. Jamaa akasema haina noma basi, kama vipi twenzetu, hem nipatie funguo nifunge kabisa hii gari hapa. Kama ameilock ile gari.
Wakaingia ndani. Demu anaishi sehemu nzuri sana kama unavyoona. Hii ndo eneo ambayo demu anakaa hapo, huyu mwanadada Teni. So jamaa yetu akawa anashangaa shangaa kwa sababu mjengo kama huu pia anatamani siku moja aweze kuumiliki. Anaona da, huyu demu amejipata kweli kweli. Akamwambia nyumba yako nzuri bwana. Akasema asante, naweza nikaingia washroom mara moja, sehemu ya uani ni wapi? Demu akamwambia okay, panda huku chumbani nikuonyeshe. So moja kwa moja jamaa yetu akawa amepandishwa mpaka kwenye chumba cha Teni. Imagine, ilikuwa ni nyumba ambayo lazima ilikuwa na choo cha pembeni, lakini Teni amemuita mpaka chumbani kwake. Jamaa akajikuta ameingia kwenye chumba ambacho mbona kama ni cha kulala mwanamke, akawa anakiangalia, mbona umeniambia niingie huku, ni sehemu gani ambayo ni uani sasa? Demu akamwambia kwamba kwanza subiri kwanza kabla hujaingia huko. Hivi kweli uliniambia hauna mpenzi ama ulikuwa unanienjoy? Basi jamaa kama amemgeukia pale na muangalia yule mbona kama vile anamaanisha kitu fulani hivi, afu anambania bania mdomo, yani kama vile unajua mwanamke akiona kuhitaji, eh? Yes, kuna ishara na kuonyesha tu. Jamaa yetu akaanza kujisogeza kwa yule dem pale taratibu, akamwambia kwamba nilikwambia ndiyo sina. Na jamaa yetu bwana, yeye pia ni sensitive sana kwenye masuala ya mahusiano, so akamkaba shingo pale kuonyesha kwamba unanichukulia kama mimi sio mwanaume. Taratibu pale akawa amemsogelea akamkata busu, unaambiwa tena ukimwangalia amelegea kweli kweli, kwa sababu yeye ndo pia alikuwa anahitaji hichi kitu. Jamaa alikuwa tu ajiongezi mapema, so yeye mwenyewe akajilaza pale kuonyesha kwamba bwana, chochote unachotaka kufanya mfanya. Na kweli bwana akawa amefanya mambo yao pale. So Yumi akawa amemkula bosi wake kwa mara ya kwanza. Yani imagine unalala bosi wako, kesho mnaangalia na vipi ofisini. So kitu ambacho Teni alikosea ni palivyokucha bwana. Unaambiwa akawa ametoa mikwanja kama amempatia Yumi pale. Ni kama vile alikuwa amemnunua kwenye kufanya tendo. So hichi ni kitu ambacho Yumi alishangazwa nacho sana. Akamuuliza, hiyo pesa umenipa ya nini? Demo alikuwa afahamu hata kama anakosea, akasema nimekupa tu kwa sababu sijawahi kufanya sex nikaenjoy kama hivi. So nimekupa tu ni kama shukurani kwa sababu umenienjoyisha kinoma. Jamaa akaona, wewe unaongea nini? Mimi nimefanya mapenzi na wewe kwa sababu nahisia na wewe, sijafanya mapenzi na wewe ili unilipe. Hivi unataka uniambie kwamba unanilipa kwa kitu ambacho nimekifanya? Demo akasema hapana, nimekupa tu kwa sababu nimeenjoy na nimejisikia vizuri, sema ukweli. Jamaa akasema huyu hujanielewa. Yaani unanipa pesa kwa sababu nimefanya mapenzi na wewe na umeenjoy. Ni kama vile umemuita mwanaume kwa ajili ya hiyo huduma. Mimi sijafanya hivyo kwa sababu ya pesa. Nimefanya hivyo kwa sababu nina hisia na wewe. Okay, unataka uniambie kwamba wewe una hisia na mimi? Yaani umefanya mapenzi na mimi kwa sababu una hamu tu. Demo akasema hapana, hujanielewa. Jamaa akasema yani sijategemea kama unaweza kuwa ni mwanamke mpumbavu kiasi hicho hapo. Jamaa akawa amekasirika na akaondoka. So hichi kitendo Teni ndo anakuja kusanuka kwamba da, kumbe nimemkosea mshikaji. Jamaa akawa ameondoka bwana, amekasirika kwa sababu alichukuliwa kama vile yeye ni ameitwa hapo kwa ajili ya kufanya tendo tu na alipwe na vitu kama hivyo hapo. So amerudi nyumbani kwa rafiki yake Tiza, akawa amekaa kwa huzuni sana. Tiza amekuja hapo kwa sababu tayari alishamwambia kwamba yule mwanamke nimeenda kwake, alafu mwisho wa siku eti nimefanya naye tendo, amenitolea pesa. Ni kama ameninunua hivi. So Tiza bwana, cha ajabu ni kwamba hakuwa upande wa mshikaji wake, akasema wewe ni mpumbavu. Yaani mwanamke amekupa uroda, umeona? Afu mwisho wa siku pia anakupa mkwanja. Wewe una shida kibao, hebu jiangalie hapo ulivyo. Yaani una shida kinoma mwanangu, afu unakataa pesa. Wewe si mpuzi wewe. Wewe umezingua, yaani utakiwa uchukue pesa afu mwisho wa siku angalia unakula bosi afu unachukua mitonyo. Wewe fala kweli. So jamaa yake akawa anasema, kwa hiyo unamsupport yule mwanamke? Yaani sijategemea kama ungeungana na yule mwanamke. Yaani wewe mimi nitegemea uone kwamba hichi kitendo ni cha kipumbavu afu wewe unamtetea yule mwanamke. Tiza anamshangaa mshikaji, anaona yani hiyo nafasi ningeipata mimi, ungeona the way ningekuwa namkatikia yule mwanamke afu nanipa na mitonyo, yani ningekuwa na maisha mazuri. So Tiza akaona kama mwanae amezingua, lakini kiuhalisia ni kwamba ilikuwa na picha mbaya kwa mshikaji. So upande wa pili pia tunamuona Teni alikuwa na rafiki yake Luiza yule, anamwambia kwamba da, hivi kumbe nilizingua kweli kiasi hicho kumpatia pesa. Mimi nilikuwa natoa tu kwa mapenzi, nikajua jamaa ataenjoy kwa sababu pia ana shida ya pesa. Luiza anamwambia kwamba wewe ni fala, yani mwanamke gani analala na mwanaume afu asubuhi yake anampa pesa? Huoni kama hiyo ni kitendo ambacho mwanaume anafanya kwa mwanamke ambaye amemnunua? So ni wewe kama vile ulikuwa umemnunua mshikaji. Umeona, Teni alikuwa na nia nzuri tu, lakini ilikuwa inaonekana ni nia mbaya pia. Luiza kama amemsema rafiki yake, anamwambia umezingua, alafu pia inatakiwa muombe msamaha huyu jamaa kwa sababu umemkosea sana. Asubuhi pamekucha, ni muda wa kazi. So jamaa yetu amekuja pale kazini na imagine kisha mkula bosi bwana, heshima inapungua. So moja kwa moja jamaa amekuja na external pale akampatia bosi wake akamwambia faili zote ulizokuwa unahitaji ziko humu. Kwa hiyo unaweza ukafanya alafu kaniambia marejesho ni yapi. Teni kwa sababu pia ameona amezingua akamwambia nisamee kwa kitu ambacho nimekifanya jana. Jamaa akasema kwamba sijategemea kama unge nifanyie vile vitu kwa sababu mimi nilifanya vile kwa mapenzi tu, kupeleka mpaka nyumbani kwako, kuwa na hisia na wewe mpaka nimefanya mapenzi ni hisia, wala sikutaka pesa yako yoyote. Umeona? Wewe umeniona mimi ni mwanaume ambaye anahitaji pesa sana, si ndio? Demu akasema kwamba nilifanya kwa mapenzi alafu sikutegemea kama unaweza ukachukulia vile. Naomba unisamee, na ili nionyeshe kwamba naomba msamaha, naomba nikutoe out leo. Tuweze kupata dinner ama lunch, uweze kunisamee, labda utarejesha moyo wako.
Nakuomba kufanya, yani nakuomba kwenye hilo hapo. Kwa sababu pia alikuwa anampenda demu, akaona nikikunja itakuwa sio issue wala nini, akasema fresh, nadhani Dina itakuwa vizuri zaidi. Kweli bwana, Dina wamekutana na unaona hapo ishara ni walikuwa kitandani, na maana wameshafanya mapenzi pia, wameshasameheana in short. So hapa Teni akaamua kufunguka leo ukweli, kwa sababu alikuwa anafanya kiolela olela tu. Akamwambia, unafahamu Yumi, mimi ni mtu ambaye nimekupenda sana. Yaani sijajua, nilikuwa nashindwa tu kukuambia kiuhalisia, lakini mimi nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu. Yumi pia akasema ni mimi pia nilikuwa nahitaji kufanya hicho kitu, yani nikwambie siku moja kwamba nakupenda, nimevutiwa na wewe. Ilitokea tu tumelala pamoja bila kuambiana hicho kitu, lakini kiuhalisia ni kwamba nakupenda wala sijakutamani. Basi wakawa wamekisiana hapo pia na kuonyesha kwamba wameshapendana. So siku zinavyozidi kwenda tunawaona watu wawili wana have fun pamoja, wakitoka ofisini wanatembea, wana enjoy, wanaangalia movie pamoja. Mapenzi yakawa yameendelea hivyo kwa takriban miezi miwili. So siku ya leo tunamuona Teni amemfuata rafiki yake Luiza, anamwambia kwamba Luiza, I mean Luiza ndo alikuwa amekuja kwa Teni hapo. So anamuonyesha pete, anamwambia tala, hemu angalia. Luiza anasema pete ya nini hiyo? Umenunua pete ya dhahabu ama? Akasema hapana, hii ni pete ambayo nimevalishwa na mchumba wangu. Mchumba wako nani? Akasema wewe umjui mchumba wangu siku zote miezi miwili. Ni Yumi. Akasema Yumi amekuvalisha pete. Okay, kwa ni pete ya uchumba. Mmetambulishana kwa wazazi? Akasema hapana, anataka kunioa. Umeona, na mimi nataka kuolewa. Luiza akasema unataka kuolewa? Yaani miezi miwili. Hivi unajua ndoa vizuri wewe? Yaani hamjajuana. Yaani unajua hiyo miezi miwili ni kila mtu yani una hamu na yeye na yeye ana hamu na wewe. So mnafanya vitu kwa hamu. Hamjajuana vizuri. Unataka kuolewa? Akasema ndio, ni mtu ambaye ananipenda. Hakuna mwanaume ambaye ametokea kwenye maisha yangu ndani ya muda mfupi kama huu akataka kunioa. Huyu ni mtu ambaye anataka kweli kuwa na mimi kwenye maisha yake. Akasema sikiza rafiki yangu, ndoa sio kitu cha simple kama unavyofikiria kiasi hicho hapo. Tulia, mjuane vizuri ndio muweze kuamua haya mambo. So Teni kwa sababu ana akili fupi akaona kama vile Luiza anamuonea wivu, akasema kwa hiyo wewe hujafurahia mimi kuolewa, si ndio? Una wivu na mimi ama unamtaka yule mwanaume wewe, si ndio? Akasema hapana, sijafikia hatua hiyo hapo. Wewe ni rafiki yangu, kwa nini kuonea wivu? Mimi nakwambia tu ukweli kwamba ni muda mfupi sana mnaamua mambo makubwa. Akasema hapana, unataka mambo makubwa yaamuliwe muda gani? Tumeshajuana kila kitu, ananijua vizuri, anapajua kwangu, napajua kwake, tumesex. Ni mtu ambaye yuko tayari kuwa na mimi kwenye maisha yake, kwa hiyo lazima anioe. Akasema sawa, mimi nisionekane kama vile na kipingamizi na wewe, nafurahia pia hiyo, nimefurahi, umefurahi, hongera na nakutakia na mafanikio mema kwenye haya ambayo mnayaamua. So tunamwona hapa Teni akasema unaongea hivyo kishingo upande tu. Luiza akamkumbatia akasema hapana bwana, nimefungua moyo. Kama kweli jamaa anataka kukuoa, mimi nakupatia baraka zangu. Umeona? So ikawa imeenda hivyo. So jamaa yetu huku upande wa pili pia anakuja kumwambia rafiki yake Tiza, anamwambia oya mzee, nimefikiria vitu vingi sana na yule mwanamke nataka nimuoe moja kwa moja. Yaani nataka awe mke wangu. Tiza akashangaa, wewe unataka umuoe, wewe unataka uoe. Hivi unajua wewe tabia yako ilivyo ama umejisahau? Akasema hapana, nimeamua kutulia afu naona kabisa yule mwanamke ambaye ananifaa. So naamua kuchukua maamuzi haya hapa. Nimeshamvalisha pete, kwa hiyo ni kama tuna wiki hivi ndoa iweze kufungwa. Tiza akawa anamshangaa tu mshikaji wake kwamba hivi unaongea uko serious? Ghafla akawa amepigiwa simu na Teni. So jamaa yetu akaipokea pale kwa manjonjo, unaambiwa mke wangu vipi? Uko wapi? Tiza akawa anashangaa akasema okay, ngoja tuone mambo yanavyokuwa. Kweli bwana, mipango ya harusi ikawa iko serious sana na mambo yakawa yameandaliwa pale, kadi wameshapatiwa wafanyakazi wengine pale ofisini na wameanza mpaka kuleta zawadi za kabla ya harusi kwamba bwana hongereni sana na kwa mnachoamua ni kitu ambacho ni kizuri. Kweli siku zimeenda na hawa washikaji wawili, na maanisha Yumi pamoja na Teni, wakawa wamefunga harusi. Na kama leo unavyoona hapo wametoka kwenye, I don't know ilikuwa ni kanisani ama ilikuwa ni msikitini, wameshafunga harusi yao hapo, wamerudi nyumbani na wamefurahi kwa pamoja. Wameshapewa siku za honeymoon zile za kuenjoy mke na mume, wameshapewa na break ya kazi pale kwamba bwana hizi siku kadhaa mtaenda kuenjoy sehemu ambayo mnataka. So jamaa wamerudi nyumbani hapo wakawa wamefurahi kwa pamoja na kunywa wine na wakaenjoy pia. Unafahamu honeymoon ni siku ya kuweza kupenzika zaidi. Wamepenzika pakapambazuka na jamaa yetu akawa ameamka asubuhi kabisa hapo, anashangaa mbona kama hamna mtu hapa kitandani, amegusagusa pale kitandani upande wa pili wa mke wake hajamuona. Akawa anamuita, oya, Teni, my wife, mke wangu uko wapi? Anamtafuta, ameenda bafuni kule hajamkuta, akashuka chini kabisa. Anamuuliza mlinzi, oya, mke wangu yuko wapi? Mbona ni asubuhi sana? Akasema madam, mbona ameamka asubuhi, amewasha gari ameenda ofisini. Ofisini? Kumbuka kwamba ofisini umepewa break kwa ajili ya honeymoon yao, lakini mwanamke amewasha gari ameenda zake ofisini. Akasema ndio, ameamka asubuhi saa 11 hapa, ameamka amejiandaa kama kawaida yake siku zote anavyoenda kazini. Ameenda ofisini, kwani vipi hajakuaga? Jamaa akasema hajaniaga. Okay, akawa amerudi zake ndani amejiandaa, ameenda ofisini kumfuata mke wake. Anamkuta mke wake kweli anaendelea na kazi, akamuuliza mke wangu Tuko kwenye honeymoon, kwa nini unakuja ofisini na tumeshapewa break ya kazini hapa? Akasema sikiliza, yani hizi ni vitu ambavyo nimezoea, yani siwezi kabisa nikalala nyumbani eti nikakaa. Mimi sio mwanamke wa nyumbani bwana, nishazoea harakati zangu za kazi. Kwa hiyo hamna shida mume wangu, mimi namalizia kazi hapa narudi nyumbani, tutaongea, tutaendelea na mambo mengine. Honeymoon ni kitu gani bwana? Honeymoon ni vitu ambavyo viko kila siku. Mimi na wewe kila siku nafanya honeymoon. Kwa hiyo kama unaona ni kero sana, ngoja nimalizie kazi tuondoke zetu. Basi akawa amemaliza hapo majukumu yake, wakawa wamerejea nyumbani. Lakini jamani, kile kitendo hakukipenda kabisa. So akawa amemchana mke wake, aliyomwambia sikiliza, ujue sijapenda kabisa kitu ambacho umekifanya. Sisi tumepewa break ya kuweza kukaa, kuenjoy kwa pamoja, tufahamiane vizuri, lakini wewe umechukua maamuzi hata hujaniaga mmeo. Mwanamke gani anatoka nyumbani kwake hajamwaga mke wake anaelekea wapi? Ama uelewi taratibu za kuwa mwanamke? Umeona? So mwanamke pia akaanza kuja juu kwamba kwani wewe mwanaume uko vipi? Nimeenda kwenye majukumu ya kazi, ama nimeenda kudanga, ama nimeenda bar, ama nimeenda disco, umenikuta nipo kazini. Umeona? So wakajikuta wote wameanza kupandishana sauti kwamba huyu amsikilize mwenzie na huyu amsikilize mwenzie. Mwanamke anajiona amefanya kitu sahihi, mwanaume anaona mwanamke wake hajafanya kitu sahihi. Anasema hujaelewa taratibu za kuwa mwanamke, ndio maana umefanya hicho kitu. Kwa hiyo jiangalie, ama fuata mafunzo basi uweze kuelewa kwamba ulichokifanya umekosea. Mwanamke anasema sikiliza, umenikuta na maisha yangu, umenikuta na pesa zangu na kazi yangu, kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho umenikuta nafanya. Mimi na wewe kinacho tuunganisha ni mapenzi tu. Kwa hiyo usivuruge mambo mengine. So unaweza ukaona ni siku moja tu baada ya honeymoon na hawa watu wawili hawaelewani. Basi siku ya pili tunaona jamaa yetu alikuwa anasubiri msosi, anamuona mke wake ameenda kupika pale, lakini cha ajabu ni kwamba yule mwanamke ameenda jikoni katengeneza tambi tu chap chap pale, unafahamu tambi ni dakika 2-5 zinaisha. Umeona? So jamaa yetu ameletewa chakula, anafunua akitegemea ni chakula kizuri, anashangaa ni tambi. Akasema subiri. Teni, hichi ndio chakula ambacho ulikuwa unakipika muda wote ule? Akasema ndio. Hizo ni noodles ama upendi hizo noodles? Akasema hapana. Mimi ni mwanaume lijali, mimi ni mwanaume ambaye nakunywa supu, nakula chakula kizito, afu unanipikia tambi. Mimi nakulaje tambi yani? Unataka unichukuliaje yani? Tena akasema sikiliza, hicho ni chakula ambacho nimeenda jikoni nimekupikia mimi kwa muda wangu. Sipikagi, umesahau kwamba mimi sipikagi, lakini nimekupikia kwa sababu ni mume wangu, lakini unaonekana kama vile hujapendezwa nacho. Basi fresh kiache. So unaweza ukaona haya sio majibu ya mke kwa mume wake, yani mwanamke hataki kumjibu mume wake hivi. Lakini unaambiwa tena kwa sababu ana maisha, kama amemjibu hivyo mshikaji akitegemea kwamba hakuna anaweza akafanya, amini jamaa hawezi kumfanya kitu chochote. So jamaa yetu akawa amemfuata chumbani kumuelekeza kile kitu ambacho amekifanya kwamba amezingua. Lakini cha ajabu ni kwamba tena imefika chumbani anakuta jamaa yetu ameamka hajatandika kitanda. So anamwambia kwamba hebu angalia, umeamka kumbe hata kitanda hujatandika. Imagine mke wake anamwambia mume wake kwamba hajatandika kitanda asubuhi, wakati yani majukumu ya mwanamke. Akasema kwamba umeamka tu, umeamka, yani mwanaume gani wewe umeamka hujatandika kitanda, afu bado nimekupikia chakula hauna shukurani. Wewe unataka nikufanyie kitu gani? Jamaa yetu anashangaa kwamba tena kumbe ndo alivyo hivi. Anasema yani umenipikia chakula kibaya, in short chakula ambacho mwanaume yote hataki kula akiwa na njaa, alafu nimekuja huku juu unalalamika pia eti kitanda hakijatandikwa. Hicho kitanda si kinaweza kutandikwa muda wote, alafu mwisho wa siku wewe ndo unatakiwa utandike hicho kitanda. Wewe ni mke wangu, kumbuka hivyo. Umeona? Tena akasema sifanyi hiyo kazi, akawa ameondoka zake. So jamaa pia akawa amepanic. Leo tena jamaa yetu ametoka kuoga. Umeona? Ametoka kwenye majukumu yake ya kazi, ameoga vizuri. Tena ametoka pia bafuni huko, akawa ameingia amekuta jamaa yetu ameoga, mapovu yale hajasafisha vizuri bafuni. So amerudi anamwambia, hivyo mwanaume ni mtu wa aina gani? Umeenda umeoga, umejisaidia kule, afu mwisho wa siku hujamwaga maji vizuri, mapovu yako kwenye ukuta, afu umeacha hivyo hivyo. Wewe unaishi vipi? Wewe ni mchafu kiasi hicho? Kiufupi hawa watu wawili ni kwamba hawajapata ile hali ya kuweza kufahamiana, huyu ana tabia gani na huyu ana tabia gani. Huyu mwanamke akazidi kulalamika kwamba bafuni kule ulitakiwa usafishe kabla hujatoka. Umeona? Jamaa yetu anasema kwamba kule ni bafuni ambapo muda wote naweza nikaingia. Ile ni bafu natumia mimi na wewe. So naweza nikasafisha muda wote ambao najisikia. Tena akasema sikiliza, hapa ni kwangu. Lazima ufuate vitu ambavyo ulivikuta vinaendeshwa ki design yake. So jamaa akaanza, kumbe hapa ni kwako. Kwa tena mambo ya mke na mume hapa hayahusiani. So jamaa akaona kama vile okay, kwa mwanamke anamuona kama vile ndo anamlea hapa na vitu kama hivyo hapo. Ikawa tena ni ugomvi. Baadaye jamaa yetu ameenda jikoni kwa ajili ya kujitayarishia chakula, maana aliona chakula mwanamke yule hawezi kupika chakula ambacho yeye anahitaji, so akapike mwenyewe. Ya kushangaza ni kwamba amefika jikoni anakuta vyombo ni vichafu, yani mazingira ya jikoni hata hutakiwi kabisa kukaa pale kwa sababu kuna harufu pia. So akawa amemuita tena hapa, anamwambia mbona hujasafisha hapa, ni mazingira ni machafu, hujanipikia chakula, wewe ni mwanamke wa aina gani? Kwani hujafunzwa kwenu wewe? Tena akawa anampandisha na kumshusha, anasema sijafunzwa. Sikiliza, mimi na hela yangu, naweza nikaagiza chakula ninachokihitaji kwenye hoteli yoyote ya maana. So sina haja ya kupika wala sina haja ya kusafisha hapa ndani. Hapa ndani najisafishia nikihitaji mimi kusafisha. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Mimi nahitaji sasa hivi unitengenezee supu na njaa kali, lakini pia nataka chakula kizito hapa. Siwezi nikakaa jikoni nikapika wakati wewe mke wangu upo. Mwanamke akasema kwamba sikiliza nikwambie, kama una njaa agiza chakula. Mimi siwezi nikakupikia sasa hivi. Akawa ameondoka zake. So unaweza ukaona kwamba bado kwenye nyumba hii hawawezi kuishi kwa kuelewana.
Siku ikawa imeisha pia, na hii ilikuwa ni siku nyingine. Jamaa yetu huwaga anafanya jogging kila siku kwenye huo mtaa, na kuna mwanamke mmoja hapa tunamuona anaitwa Nancy, pia yeye anafanya jogging kila siku. So ni mtu ambaye anamuonaga jamaa yetu Yumi. So leo amembahatisha tena njiani akasema, ah, oya samani bwana, nakuonaga kila siku nakimbia hapa. Natamani kujoin lakini naogopa. So leo nimeona nijikaze tu nije kukuuliza vipi unapenda sana mazoezi? Jamaa akasema ya, ndio maana unaona kila siku nakimbia. Akasema okay, mimi naitwa Nancy, unaitwa nani? Jamaa akasema naitwa Yumi, nakaa nyumba ya pili tu hapo. Akasema okay, sisi ni majirani. Kwa hiyo ningefurahi zaidi kama tutapata time zaidi ya kuweza kukutana sehemu nyingine, labda kwenda gym pia pamoja ama kupiga story. Nahitaji kuwa rafiki yako bwana. Yumi akasema haina noma, kwa sababu tumekutana hii mara ya kwanza, tutakutana tena na tutazidi kuwa marafiki, tutajuana zaidi. Upande wa pili huku tunamuona jamaa yetu mwingine anaitwa Mark. Huyu Mark pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi ya Teni. So Mark anampendaga sana Teni, na leo anamwambia kwamba hivi Teni, hivi wewe ni mwanamke ambaye una mwanaume wako, yani umeolewa? Teni akasema ya, nina mwanaume wangu anaitwa Yumi na ni mtu ambaye unamfahamu pia hapa ofisini. Akasema ya, hivi yule jamaa anakuridhisha kweli? Kumbuka huyu jamaa ni mtu ambaye amekuja kwenye ofisi kwa ajili ya kujoin kufanya mkataba. Kuna ile namna ambayo kampuni fulani ina join na kampuni fulani kuweza kufanya kitu fulani cha maendeleo. So Mark ni mmoja kati ya watu ambao wamejoin kwenye hii kampuni kwa ajili ya kufanya kitu fulani, project ambayo iliandaliwa hapo. So akaanza kumtongoza pia Teni, anasema kwamba wewe kama una mume, mimi natumaini mume wako akufanyii vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kufanya kwa mwanamke wake. So mimi nataka kuahidi kwamba nakupatia mapenzi ambayo mwanaume wako hakupatii. Naomba nikubalie tu uweze kuwa na mimi pembeni. So demo akawa anamsikiliza huyu jamaa akasema kwamba hivi unajisikiza unachokiongea? Mimi nishakwambia ni mke wa mtu, sio mpenzi, mke wa mtu, nipo kwenye ndoa. Kwa hiyo naomba uweze kuheshimu hicho kitu. Jamaa yetu akaanza kuforce pia, anasema sikiliza nikwambie, nimekuahidi kwamba nitakupatia mapenzi ambayo mume wako hakupatii. Unaonekana huna furaha kila siku unakuja hapo umenuna, mkikutana mmenuniana, unaonekana huna furaha kabisa na ndoa yako. Basi ikawa ni kama vile ushawishi kwa huyu mwanamke. Upande wa pili pia tunamuona Yumi alikuwa na yule mwanamke mwingine Nancy. Wameonekana wana bond hivi kwa sababu wanaenda jogging pamoja, wanapiga story. Ikafikia hatua ni kama vile Nancy akawa anataka kujiweka kwa Yumi hapo, lakini jamaa yetu alikuwa hana kabisa nia hiyo kwa sababu anampenda mke wake. Sasa wanapiga story huku upande wa pili bila kufahamu kwamba hata mke wake pia kuna mtu mwingine anampelekea vishawishi vya kuachana jamaa. Basi ikawa inaendelea hivyo siku baada ya siku, na siku ya leo pia kulikuwa na ugomvi kwenye nyumba yao. Huyu huku analalamika kwamba oya, wewe ni mchafu sana. Yaani kwenye hii nyumba mimi sidhani kama vile tunaweza tukawezana kwa sababu mimi ni msafi, sipendi ku stressiwa na mtu, lakini wewe ni mwanaume ambaye kila siku tunapigizana kelele kwenye vitu vile vile ambavyo tunazungumzia kila siku. Yaani mimi nimeshakuchoka in short. Jamaa pia anamwambia wewe mwanamke ambaye hujielewi, una mdomo, yani umsikilizi mume wako, usikilizi, hujui taratibu ya kuweza kukaa na mume wako. Kwa hiyo uelewi kabisa namna ya ndoa inavyotakiwa kuendeshwa. Kwa hiyo sikulaumu, wewe ni mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo hapo kwa kifupi ni kwamba hawa watu walikuwa waelewani tena baada ya ndoa yao ambayo haina hata wiki mbili tatu. Basi hapa tunaonyeshwa kile kipande ambacho tulionyeshwa mwanzoni kabisa kwamba Teni ameenda kwa rafiki yake Luiza, anamueleza kwamba yule mwanaume bwana, mimi nataka nivunje ndoa, ndoa hamna tena. Luiza anamwambia kwamba yani ndoa haina hata mwezi unataka uvunje kweli? Nyinyi si mtashangaza jamii, mtaweka sura zenu wapi kwenye ile ofisi? Lakini pia upande wa pili huku tunamuona jamaa yetu alikuwa na rafiki yake Tiza, anamwambia kwamba bwana, mimi nataka yule mwanamke nimwache. Tiza pia anamwambia yani ndoa yenu haina hata mwezi, mzee wangu unataka uachane naye. Jamaa yetu anasema mimi ningejua ningekusikilizaga wewe, ulishaniambia kwamba hii ndoa haitoweza kudumu kwa sababu hatujajuana vizuri. Ni kweli yule mwanamke ana mapungufu mengi sana, lakini pia yeye anadai kwamba mimi pia na madhaifu yangu, so ni kama vile hatuelewani. So ikawa ni hawa watu kila siku wanapigizana kelele na wamefikia hatua kwamba kila mtu afanye mambo yake. Lakini Luiza kama amemshauri Teni kwamba wapeane nafasi nyingine, lakini pia Tiza kama amemshauri rafiki yake kwamba mpe nafasi nyingine, muweze kukubaliana, muishi kama vile kila mtu ajue mapungufu yake afu mjue mnaishi vipi. Basi leo bwana tunamuona Teni alikuwa anamsubiri kwa hamu Yumi, anataka kumuomba msamaha na aweze kuanza upya kabisa. Lakini pia Yumi tunamuona ameingia ndani hapo, lake pia lilikuwa ni lile lile kumuomba msamaha Teni waweze kuanza upya, wasahau yote ambayo yalikuwa yanafanyika. Basi umefika hapo, Teni akaanza kusema mume wangu naomba unisamee, tukae tuweze kuongea. Pia jamaa hizo akasema nakusikiliza. Teni akaanza kumwambia kwamba bwana, mimi nimefikiria nimeona nina makosa, lakini pia uweze kukubali una makosa. Kwa hiyo tuweze kukubali na tuweze kusahihishana, tuweze kuishi maisha mengine mazuri. Hatuna hata mwezi kwenye ndoa, watu tushangaa, unajua tunagombana, tunagombania nini? Umeona, hauchiti mimi sichiti, ni vitu ambavyo tunatakiwa tukae tuelezane tu mambo yaishe. Basi jamaa yetu akawa amemuelewa mke wake na mke wake pia akawa amemuelewa mume wake. Wakawa wamekisiana hapo na wakaanza tena safari mpya kabisa ya maisha. So usiku umefika, wamelala na kama kawaida yao bwana, ni watu ambao wanapeana mapenzi kila siku. Leo bwana kwenye kulala kwao usiku, huyu Teni akawa ameamka kuelekea uani. Kumbuka pia Yumi labda usiku ule pale alikuwa ameelekea uani na alienda kujisaidia maybe akusafisha vizuri chooni kule. Teni ameingia chooni anakuta choo bwana kiko varaga varaga, yani maji hajasafishwa vizuri, akawa ameshika kichwa, mama yangu.
Huyu mwanaume kila siku mimi namwambia mambo ya usafi, akawa ameenda amesahau kwamba ameshakubaliana kwamba kubaliana madhaifu yao na waweze kustiliana, lakini akawa amesahau pia. Amemfuata jamaa akasema, hivi wewe mwanaume wa aina gani? Nishakwambia kila siku acha uchafu. Zingatia, kumwagia tu maji chooni ni kitu ambacho kinakushinda. Wewe utakuwa unaweza mambo mengine kweli? Jamaa kama ameamka anasema, usiku huu wa manane unanipigia kelele. Unapiga kelele nini? Chooni kule hujamwagia maji, yani chooni ni pachafu kweli kweli yani. Jamaa akasema, tushaongea ya mambo tukasema kwamba tustiliane, Ukiona kuna shida gani ungemwagia maji afu ungeendelea maisha mengine? Kwa nini upige kelele kwenye kila kitu mwanamke? Jifunze basi, tushaongea mambo tumeyamaliza. Demu akasema hapana, hatujamaliza, mimi nishakwambia sitaki mtu mchafu. Umeona? Akasema hutaki mtu mchafu wakati wewe mwenyewe ni mchafu au jioni? Mara ngapi nakwambia kaoshe vyombo, umeviacha vyombo siku mbili kule jikoni, mara ngapi nakuta ndani hapajasafishwa. Unajiangalia tu wewe upande wako, unaangalia upande wa wenzio, wewe hujiangalii upande wako. Jamaa akawa amelala akasema kama unataka kusafisha acha kile kinyesi kikae vile vile. Jamaa akawa amelala zake, ni kama vile akawa amezila. Sasa Teni naye akawa ameelekea zake chooni, anasema situmii tena hichi choo cha huku juu, naenda kutumia zangu choo cha wageni kule. Hichi tumia mwenyewe baba na uchafu wako. So ikawa imeishia hivyo. Upande wa pili tunamuona Yumi ameelekea kwa rafiki yake Tiza, anamwambia bwana, jana tumeshauriana vizuri, tukaenda tukapatana, lakini imagine yule mwanamke bado hajanielewa. Jana bado ameraise sauti yake kwa juu yangu, yani ananipigia kelele mimi kama mtoto mwenzie. Umeona? Ni kitu ambacho mimi nadhani ile ndoa bwana imeshafikia mwisho, yani tuachane tu. Huku pia Teni naye ameenda kwa rafiki yake Luiza, anamwambia kwamba bwana, yule mwanaume mimi nishakwambia hatuwezi kuwa sawa. Tumepatana jana lakini bado jamani mchafu, nimeenda chooni, choo kichafu, yani hatuwezi kuelewana kabisa. Luiza anasema mbona mnabishana vitu vya kitoto? Hivi ni vitu ambavyo vina tafuteni basi mfanyakazi wao anafanyia hizo kazi. Mbona ni vitu ambavyo mnaweza mkavisolve? Afu si bwana, mimi nadhani nyinyi mmeshachokana. Kama mnataka kuachana achaneni tu. Mimi nishachoka kusuluhisha haya mambo. So Luiza pia akawa amechoka kuweza kusuluhisha magomvi kila siku. So bwana, leo tunamuona huyu jamaa yetu Tiza kama ameshuka zake, amesikia hodi hapo inagonga kwenye nyumba yake, ameenda amemfungulia. Alikuwa ni rafiki wa Teni, Luiza yule. Amekaa hapa akamwambia, samani, nimekuingilia leo. Akasema karibu, sijawahi kuona ukiwa unanitembelea. Leo nashangaa. Akasema ya, kuna vitu nataka tu discuss mimi kama rafiki wa Teni na wewe ni rafiki wa Yumi. So inatakiwa sisi tu discuss kitu tuwasaidie hawa watu. Unajua watu wanagombana kwa vitu ambavyo mimi sidhani hata kama vina make sense. Akasema ya, hata mimi pia nasikizaga ugomvi wao, lakini nashindwa kuamua kwa sababu sielewi wana mpango gani na ndoa yao hiyo. Ndoa haina hata mwezi lakini wameshaanza kufanya vitu vya ajabu. Akasema sikiliza, mimi nataka tumtafute mshauri wa ndoa ambaye anaweza akawasaidia kwenye haya mambo yao. Unaonaje? Akasema ya, hicho ulichokiamua ni kizuri. So tumtafute huyu mtu na tuweze kumuonyesha nyumbani kwa hawa watu wawili waweze kuongea naye. Kweli akapatikana huyu madamu hapa ambaye ni mshauri wa ndoa, lakini pia ni mtu ambaye anafanya mambo ya therapy, yani anatibu afya ya akili. So akawa amekuja kwenye hii nyumba leo, akawa amejitambulisha vizuri, na huyu jamaa yetu Yumi akawa anamwambia umepajuaje hapa na nani amekuelekeza? Huyu mama akasema sikiliza nikwambie, rafiki zenu ambao ni wa karibu sana nyie wameweza kunielekeza hapa na nimekuja kwa ajili ya kuwasaidia kitu kimoja tu. Nimeambia ndoa yenu haina hata mwezi, alafu mnafanyana vitu ambavyo kama watoto wadogo ambao wapo kwenye mapenzi ya wiki moja wiki mbili. Sikiza niwaambie, mmeingia kwenye commitment ya ndoa. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Niwaulize maswali machache afu mnijibu ndo nijue naendelea vipi. Akasema sawa. Akawa ameuliza ndoa yenu ina muda gani? Mwanamke akajibu ndoa yetu ina mwezi mmoja nadhani sasa hivi imefikisha. Akasema mwezi mmoja, okay. Mlidate kwa muda gani kabla ya kufanya hatua ya kuweza kwenda kwenye ndoa? Akasema tulidate kama nadhani miezi miwili. Akasema ya, miezi miwili. Akasema sawa, miezi miwili ilikuwa ni miezi michache sana kuweza kuamua ama kuweza kujuana nyie mpo vipi. So kabla ya kuweza kuingia kwenye ndoa mlipata mafundisho ya ndoa, kufahamu ndoa ni nini? Akasema hapana, hatukupata haya mafundisho. Umeona? So mwanamke huyo akasema basi wote hamjui ndoa ni nini, ndio maana mnagombana kila siku. So inabidi muweze kupata haya mafundisho na nadhani mtakuwa sawa tu. Kitu gani ambacho kinawafanya mgombane? Akamuuliza mwanamke. Mwanamke akasema huyu mwanaume bwana ni mchafu, hataki kuambia ukweli, ni mwanaume ambaye hataki kusikiliza kabisa mke wake anataka kitu gani. Mwanaume pia akapanda juu akasema sikiliza, huyu mwanamke ndo matatizo. Mwanamke hataki kufanya usafi, hataki kunipikia, lakini pia hataki kusikiliza mawazo ya mwanaume wake. Yeye anatakiwa asikilize mawazo ya mwanaume. Siku zote anatakiwa awe chini, mimi natakiwa niwe juu, ni mwanaume mimi. Umeona? Kwa sababu kila kitu ndani yeye akifanya ni anakosea au akifanya anafanya kiutofauti ambao mimi siutaki. So huyu mwanamke pia akawa na raise sauti hapa, ikawa ni hakuna maelewano. Huyu mwanamke akasema sikilizeni niwaambie kitu. Nishakaa na nyie hapa dakika mbili lakini nishaelewa kwamba nyie watu wawili mna matatizo wote. Kwa hiyo nachoshauri, sitaki kutetea ndoa yenu eti kusema eti nataka ndoa yenu idumu, hapana. Nyie ndio mna maamuzi ya kusema hii ndoa idumu ama isidumu. Kwa hiyo Mimi nitawasaidia kwa wiki moja niweze kuelewesha ndoa ni nini, lakini pia muweze kufahamu madhaifu ya kila mmoja wenu. Hivyo ndo mnaweza mkaokoa ndoa yenu. La si hivyo nitawaacha muweze kufanya maamuzi yenu ya kuachana, kwa sababu ndoa pia hailazimishwi. So akawa amemsikiliza huyo mwanamke hapo na ikabidi waweze kumsikiliza na kumpa nafasi kwenye hizo siku kadhaa. Basi kama unavyofahamu bwana, kwenye ndoa kuna kuwaga na yule pepo mbaya. Sasa huku upande wa pili tunamuona Mark yule aliyekuwa anamtongoza Teni ameanza kuwa na mazoea ya Teni sana, anapiga naye story kiasi kwamba ni mpaka story za wapenzi wanapiga wao. Lakini pia upande wa pili huku tunamuona jamaa yetu Yumi ameanza kuongea na Nancy pia vitu vingine ambavyo vinahusiana na mapenzi, na mpaka wanatembea kwenye gari pamoja. Unaona ni watu ambao maybe wanaweza wakashawishiana mpaka wakaenda kulala pamoja. So ikawa hivyo kwenye upande wa ndoa huku wanapata mafunzo, lakini kila mmoja shingo yake yuko pembeni, kwamba kila mmoja anatamani aweze kumwacha mwenzie, lakini upande wa pili pia wanatamaniana. So leo yule mwanadada amekuja ameambia kwamba hizo siku kadhaa ambazo nimewapa mafunzo, mnaonaje? Mnaweza mkajirekebisha ama mmeanza kuona tabia zinabadilika ndani yenu? Huyu mwanamke akasema hakuna kilichobadilika chochote, na by the way naona kama huyu jamaa anazidi kunikwaza tu kila siku. Huyu mwanaume ishasema mimi simuhitaji, nataka nifanye mambo yangu mengine. Jamaa pia akanyanyuka akasema nani anakutaka wewe? Nani anakutaka? Hivi siku ya kwanza ambayo wewe unanirubuni mimi nije kwako, nani aliweza kumpenda mwenzie? Wewe ndio ulinishawishi mimi mpaka nije kwako ukiwa kama bosi wangu, ukanilazimisha tufanye mapenzi, mwisho siku ukataka kunilipa. Wewe ni mwanamke, ni mtu ambaye ulikuwa unanitamani muda mrefu. Kwa hiyo usitake sasa hivi kusema eti mimi ndo nilikuwa na kutaka wewe. Basi huyu mwanamke baada ya kusikia hivyo akataka kumpiga kibao jamaa, jamaa akakizuia na wakajikuta wameanza kukisiana pale mbele ya yule madamu ambaye anawasuluhisha. So madamu akawa anashangaa, hawa watu wako vipi? Yaani kila mmoja ana hisia na mwenzie za haraka sana, lakini bado hawajajuana kwamba kuna kitu gani wafanye ili waweze kuelewana. Madamu akasema nimechekelea sana baada ya kuona hilo tukio, kwa sababu nyie mnapendana lakini hamjajua tu kitu gani kiweze kuwaunganisha nyie muweze kuelewana. So ndawapa bado muda muweze kuelewana kitu gani ambacho mnatakiwa muweze mkifanye ili muwe pamoja. Mnapendana, mimi nawaambia kweli, nimekaa kwenye kusuluhisha ndoa za watu miaka mingi, lakini sijawahi kuona ugomvi wa namna hii hapa. Mnagombana afu mnakisiana. Kuna kitu kizuri sana ambacho nyie mnaweza mkakitengeneza, mjajua tu ni kitu gani. Kwa hiyo kaeni mweze kudiscuss na muweze kujua mnakosea wapi. Jamaa kana mwangalie hivi, unahisi kwamba hicho kitu ambacho unakiongea kinaweza kikawezekana kweli? Madam anasema ya kinawezekana kama mtaamua kukifanya hivyo. So muweze kupeana time, muweze kusuluhisha hilo swala lenu. Madam akawa amechukua begi lake akawa ameondoka zake. So akawa anaangaliana kwamba hoya, vipi kimetokea kitu gani hapa? Yaani wenyewe wanaona kabisa ni tunapendana, lakini sijui kuna pepo gani yupo katikati hapa jamani. Sasa leo tunamuona Teni amefika nyumbani pale na ameingia chumbani anakuta jamaa ameamka hajatandika kitanda, umeona? Yaani vitu vipo varaga varaga. Anataka kwenda kumkaripia lakini akakumbuka kwamba yale maneno yule madam kwamba kuna vitu inabidi mvumiliane ili muweze kuweka ndoa yenu. Unaona? So demu akawa amefikiria akasema, ila kweli Hem, ngoja leo nikaushe bana, nitandike tu mwenyewe kitanda mambo yaishe. Akawa ametandika zake bila hata kumpigia kelele mshikaji wake. Mambo akawa yanaenda vile, lakini pia demu akawa anasafisha nyumba vizuri, mambo akawa yameenda fresh kabisa, yani hakuna ugomvi ambao anautamani uweze kutokea tena. Anamwandalia chakula mume wake leo, na jamaa akawa anashangaa, amealikwa na mke wake kwamba mume wangu chakula kimeiva. Jamaa akawa amezoea kwamba ameandaliwa tambi kama kawaida, lakini leo anafungua anakuta amekuta chakula ambacho anakipendaga, lakini pia amekuta supu. Demu akaenda mpaka chooni akaenda akasafisha, kwa sababu jamaa alikuwa ameenda ametumia vibaya na akusafisha choo vizuri. So ameenda amesafisha, kumpigia kelele mshikaji. So jamaa mwenyewe akaanza kushtuka, na kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi? Jamaa yetu ameingia jikoni pale kwa ajili ya kuweza kuchukua, I don't know ilikuwa ni kinywaji ama nini. Amekuta mazingira ya pale jikoni yalikuwa ni machafu, kuna vyombo vichafu, yule mwanamke hajaviosha. Lakini pia yeye alitaka kupiga kelele na akawaza, hem ngoja tu nisafishe, kwani nikisafisha vitu gani vitaendelea? Akawa amesafisha vile vyombo amevitoa pale, na siku ikaisha hivyo bila hata kumwambia mke wake kwamba vyombo kwa nini hujaviosha. Upande wa pili huku anakutana na Nancy, yule mwanamke ambaye alikuwa amekutana naye kwenye jogging pale, na mazoea yakaanza kutaradadi kweli kweli. Siku ya leo yule Nancy amefika hapa, amekutana naye, jamaa alikuwa amemuita. Nancy anamkumbatia mshikaji, jamaa kama amekataa lile kumbato, akamwambia sikiliza Nancy, mimi na wewe tumefahamiana kwa muda mfupi sana na inaonekana kama vile tunaenda kufikia hatua ambayo sio nzuri, yani hatua ya ukaribu sana. Mimi ni mume wa mtu. So nataka nikwambie leo kwamba sitohitaji tena huu ukaribu ambao tunao, na nataka nikwambie nampenda sana mke wangu, na kama ulikuwa unahisi naweza nikafanya kitu chochote na wewe, hakitowezekana. Kwa hiyo naomba tuwe tu marafiki wa kukutana kwenye jogging, tusalimiane, mambo ya hivyo. Nancy pia baada ya kusikia hivyo kama amejisikia vibaya sana, akaamua kuondoka zake. Huu upande wa pili tunafahamu Mark ni mtu ambaye anamsumbuaga sana Teni. Sasa leo Teni anamwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mimi ni mke wa mtu, umeona? Hautaki kabisa kunisumbua kwa sababu hiyo ni kesi kubwa. Mume wangu akijua atakufanya kitu chochote na jamii kuangalie tu. Basi jamaa yetu Mark anazidi kulazimisha, nisikilize, nielewe. Mimi nishakwambia nakupatia vitu ambavyo mume wako hakupatii wewe. Bahati mbaya bwana, leo jamaa yetu Yumi anaingia hapa, anamkuta Mark Amemshika mke wake, akawa anamwangalia. Sasa kitu ambacho alijichanganya tena, akaanza kusema hakuna kitu ambacho kinaendelea mume wangu, ni huyu ambaye ananilazimisha kufanya mambo ambayo mimi siyataki. So jamaa yetu akawa ameelewa kwamba okay, kumbe Mark ndo anamsumbua mke wangu. Jamaa akamwambia Mark, hivi unajipenda kweli? Unafahamu kwamba huyu ni mke wangu wa ndoa ama unahisi kama mimi ni mpenzi wangu tu? Jamaa yetu Mark anamwangalia, mtolea mimacho tu mshikaji, akasema nakupa warning moja, nikikuona unamshika mke wangu sehemu yoyote ile na unaongea naye mambo mengine tofauti na kazi, utalia. Naomba uondoke sasa hivi kwenye ofisi. Basi Mark akawa ameondoka zake, lakini pia jamaa yetu Yumi akawa amekasirika baada ya kumuona mke wake alikuwa anaongea na mshikaji na anamruhusu jamaa aweze kumshika, akawa amechukia zake, ameenda zake nyumbani. Basi amefika huku nyumbani, jamaa yetu mke wake anaingia hapa, akaanza kumkaripia. Hivi una akili wewe? Mwanaume tofauti na mume wako anakushika vile na unamwangalia tu. Hivi jamaa akawa na hasira kweli kweli, lakini pia Teni akawa ameona kabisa amekosea. Akamwambia hapana, mimi yeye ndo alikuwa ananilazimisha na niforce, lakini nikwambie ukweli mimi nampenda, wala sijawahi kufanya naye chochote na ni mtu ambaye nilikuwa namkatalia kila siku. Lakini unanikaribia, unadhani mimi sijui ambacho ulikuwa unafanya na yule mwanamke ambaye anaitwa Nancy? Mimi nilikuwa nakaa kimya tu. Kwa nini mimi sijapiga kelele? Mbona unajifanya ndo unajua kuangalia makosa ya wenzio? Jamaa pia akawa amekaa kimya baada ya kuona kumbe mke wake alikuwa anafahamu, lakini alikausha tu. Jamaa akasema kwamba mimi napiga kelele kwa sababu nakupenda. Mimi ni mwanaume na hisia. Umeona, nakupenda sana mke wangu. Mimi sitaki tu tunagombana kila siku kama tunavyogombana bwana. Umeona? So pia Teni akasema mimi mwenyewe nakupenda na sitaki tu tunagombana. Ndio maana kila ambacho kinafanyika wrong sasa hivi nakaa kimya, nafanya mwenyewe nakirekebisha, kwa sababu najua tuna madhaifu, kila mmoja na madhaifu yake, so inabidi tukubaliane madhaifu yetu. Lakini upande wa kuchepuka huku hatupo kabisa, kwa sababu hujachepuka na mimi sijachepuka. Tumeshinda hicho kikwazo. Kwa hiyo naomba tusikilizane, nakupenda sana. So jamaa pia akawa amelainika hapo baada ya kusikia maneno mazuri kutokea kwa Teni siku ya leo. Wakawa wamekumbatiana pale na jamaa akasema anakuahidi sitoweza kukwaza tena. Na dem pia akasema siwezi kukwaza tena mume wangu kwa sababu nakupenda. Wakawa wamekisiana pale. Mahaba yakawa yamerudi kama kawaida. Na siku ya leo ilikuwa ni siku special sana kwa sababu walikutana watu wanne hawa, anamaanisha Yumi, Teni na marafiki zao ambao ni Luiza pamoja na yule jamaa mwingine Tiza. So wamekutana na yule madam pia ambaye alikuwa anawasuluhisha kwenye ndoa yao. Wakawa wamekaa pale na jamaa yetu Yumi akaanza kuwashukuru kila mmoja, akasema kwanza nawashukuru marafiki zetu kwa kuwa marafiki bora, lakini pia nawashukuru kwa kuweza kumtambulisha huyu mwanamke kwenye maisha yetu kwa sababu ametusaidia sana. So madam pia akawa amefurahi baada ya kuona watu wawili wameweza kurejea kwenye happiness yao ya mwanzo, yani furaha yao ya mwanzo, kwa sababu ndoa sasa hivi inaonekana wameshaelewa kila mmoja anakosea wapi na wataweza kurekebishana. So huyu madam akasema nawatakia na nishawaona watu ambao wanakuaga kwenye vikwazo kama vya kwenu wanadumu sana kwenye ndoa. Kwa hiyo nawatabiria kwamba mtakuwa na maisha marefu sana. Sasa tena alikuwa na kitu cha kuongea, akasema kuna kitu nataka niwaambie leo mume wangu ambacho hakifahamu na ni kitu special sana, surprise. Jamaa akauliza kitu gani unataka kuniambie ambacho hujawahi kuniambia? Demo akasema mimi ni mja. Jamaa akawa ameshangaa sababu ameshaelewa mke wake anataka kusema kitu gani, yani kwamba yeye ni mjamzito. So jamaa yetu akawa amenyanyuka akasema usiniambie una mimba? Mwanamke akasema ya, nina mimba na kuzalia mtoto soon. Jamaa akawa amemkumbatia pale na hao marafiki zao wakawa wamewapigia makofi pale kwamba hongereni kwa kuweza kutarajia kupata mtoto. So ikawa ni furaha tena hapo na ndoa ikawa imeimarika tena kwa sababu walikuwa hawana muda mrefu na ndoa kama ilikuwa inataka kuvunjika, lakini huyu mama na hao marafiki wakawa wameisolve hii ndoa ya hawa watu wawili. Na yawezekana kabisa inatufundisha kwamba kuna sometimes marafiki zetu waga wanatusaidia kwenye changamoto kama haya hapa. So niambie kwenye upande wa comment section, kwa sababu movie yetu iliishia hapa. Umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo? Ndafurahi kuona maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK. Usisahau kusubscribe hii channel kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Lakini pia ukienda pale Instagram na TikTok natumia Lil CK, ukinifollow utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time. Bye bye.